Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa iyyakum wa muhdathati al-umur, fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. A'adhana Allah wa iyyakum minan nar. Shukrani zote kamilifu za mstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabazi na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tunamwomba Allah atujalie na sisi tuwe miongoni mwa watakaowafuata kwa wema. Allahumma amin. Ndugu zangu wa Kiislamu, hakika maneno yaliyokuwa bora ni kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, na uongofu uliokuwa bora ni uongofu wa mtume wetu Muhammad, sala na salamu zimshukie. Na bila shaka mambo mabaya ndani ya sheria yetu hii ya Uislamu ni mambo ya kujianzishia, na kila jambo lenye kuanzishwa ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu, na kila upotevu ni motoni. Allah subhanahu wa ta'ala tuweke mbali na moto wa jahannama na tuweke mbali na uzushi. Allahumma amin. Ibadallah, al-imanu maladhul mu'minu fi shadaid, والصلاة مفزعه في العظائم، وتوكل سلاحه فيما يخاف منه، والغيب لا يعلمه إلا الله. Enyi waja wa Allah, bila shaka imani ndiyo starehe ya mwanadamu. Imani ndiyo ladha ya mwaminifu wakati wa matatizo. Kila mwanadamu atakapokuwa katika shida, kila mwanadamu atakapokuwa katika misukosuko, katika matatizo ya aina yoyote, imani yake ndiyo ambayo itakayomtengeneza yeye. Imani yake ndiyo ambayo itakayompatia ujasiri wa kupambana na matatizo hayo. Wassalatu mafza'uhu fil adhaim, na sala ndiyo makimbilio ya mwanadamu wakati wa makubwa. Sala ndiyo makimbilio ya mwanadamu wakati wa shida. Wakati wowote utakapopatiwa na matatizo, wewe kimbilia kwenda kumwabudu Mola wako. Shida zote zitakazokusibu, harakia kwenda kumwabudu Mola wako, harakia kwenda kusali, iwe sala ya faradhi, iwe sala ya sunna. Hayo ndiyo makimbilio yako wewe, ambayo atakayokufariji, ambayo atakayokupatia ujasiri wa kupambana na shida hizo ambazo unazopitia ndanimo. Watawakkul silahuhu fima yakhafu minhu, na mategemeo ya mwanadamu kwa Mola wake ndiyo silaha ya mwaminifu kwa yale anayoyaogopa. Uoga wowote, jambo lolote la kutisha ambalo litakalokutokea wewe mwanadamu, tegemea kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye atakayekutolea matatizo. Mtegemee Allah kwamba ndiye ambaye atakayekuondolea shida zako zote. Mtegemee Allah kwamba ndiye ambaye atakayekusuluhishia mambo yako yote. Hapana kumtegemea kiumbe. Wa kwanza wa kukimbilia ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ghaibu la ya'lamuhu illa Allah. Hakuna yoyote ambaye anayejua ilmu al-ghaib. Hakuna yoyote ambaye anayejua mambo yanayofichikamana isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yoyote ambaye anayejua jambo litakalofanyika baadaye isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kwamba Allah ndiye anayejua mambo yenye kufichikamana, kwa nini ukimbilie kwa waganga wa kutatulie shida zako? Kwa nini uende kwa wafumu wa kuondolee shida zako? Kwa nini uende kwa viumbe wa kuondolee shida zako? Kimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayejua kwamba hizo shida zako ni zenye kuendelea au shida zako ni zenye kuondoka. Allah ndiye anayejua. Kumbe sehemu ya kwanza kukimbilia ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. والمؤمن يستنير بنور الوحي ويضع سنن الله تعالى بين عينيه. Mwaminifu wa kweli ni yule ambaye anayetembelea wahi, ni yule ambaye anayetembelea kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati anapokutwa na jambo la aina yoyote, yeye anakimbilia ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye anarejea katika mfumo mzima wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume anakufunza vipi wakati utaingia katika shida, Wakati utasibiwa na matatizo, Mtume alayhi salatu wasalam ameweka maelekezo yote, aliweka njia zote. Ukipatwa na hili fanya hili, ukisibiwa na hili fanya hili. Tukimbilie kwenye kitabu na sunna. Hayo ndiyo mafanikio yetu sisi, wakati wa furaha, wakati wa faraja, wakati wa shida, wakati wa matatizo. Allah na mtume wake ndio ambao ni wa kukimbilia ili kuweza kutatua yale yanayotusibu. Wayatabiru bima halla bisabiqina min al'adhab almuhin. Inabidi mwanadamu utakapokuwa katika shida utafakari waliokutangulia huko kabla, yaliyowasibu kunako raha, kunako shida, na wale walioingia ndani ya shida kwa wale waliotangulia hawakumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, bali wakawa ni wenye kwenda katika maasi, wenye kwenda kwa wafumu, wenye kwenda kwa waganga. Ni yapi yaliyowasibu? Bila shaka wamesibiwa na adhabu zilizokuwa kali. Nawe kaa ukikumbuka hilo jambo. Iwapo utamuasi Allah, Allah atakuangamiza. Iwapo utakwenda katika maasi, katika washirikina, wafumu, waganga tofauti, elewa ya kwamba adhabu ya Allah ipo karibu na wewe. Wayaaridu lahu min ahdath fala budda an yuqina. Mwanadamu anatokewa na matukio tofauti, anatokewa na mazito tofauti, mambo makubwa makubwa aina tofauti. Lazima uwe na yakini ya kwamba al-amru kulluhu lillah, kwamba mambo yote yako chini ya milki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Linalokupata liwe la kheri liwe la shari, jambo la kwanza tegemea na uwe na yakini kwamba Allah ndiye aliandika hilo jambo likukute. Yote yanayokusibu, kwanza kuwa na yakini kwamba Allah ndiye alipanga mambo hayo yakukute. Wa anna al-khalqa tahta mashiatihi, na kwamba viumbe vyote vipo chini ya utashi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Warozi wa dunia yote nzima wakusanyike, wanataka wakuroge wewe, kama Allah hajaandika kwamba wewe utarogewa, wallahi hakuna ambaye atakayekuroga. Wowote wale ambao wanaotaka kukufanyia mabaya, madam Allah hajaandika mabaya hayo ya kukute, wallahi hakuna lolote ambalo litakalokupata. Na kama Allah amekuandikia wewe kupatwa na matatizo, kupatwa na shida kalikali, hakuna yeyote ambaye anaweza kaziwia. Dunia nzima watu wote wajikusanye, viumbe vyote vijikusanye, haviwezi vikaziwia kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia. Wa anna ma sha'ahu kana wa ma lam yasha'uhu lam yakun, anachokitaka Allah kiwe ndicho kitakachokuwa, na kile ambacho Allah hajataka kiwe hakiwezi kikakuwa, hakiwezi kikakupata. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal amra kullahu lillah, mambo yote yako chini ya milki ya Allah. Kila jambo unalolijua wewe, likubwa lidogo, lipo chini ya milki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye ambaye anayelipanga, Allah ndiye anayeliendesha, Allah ndiye anasema wewe mtokee huyu, wewe nenda kwa huyu, wewe. Allah ndiye anayepanga haya mambo yote. Anasema pia Allah subhanahu wa ta'ala, wa min ayatihi an taquma as-samaa'u wal ardu bi amrihi, miongoni mwa alama za Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa alama za kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ni kuona jinsi gani mbingu na ardhi vyote vimesimama kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ni kun fayakun, akisema jambo kuwa basi hilo jambo linakuwa, halipingiki hilo, wala hakuna yote ambaye anaweza akakanusha hilo jambo. Elewa ya kwamba kila kitu kinakwenda chini ya mipango yake Allah. Kinachokusibu wewe mwanadamu, usikati tamaa. Matatizo yanayokukuta wewe, tafakari waliokuwa kabla yako. Kuna ambao wana matatizo makubwa zaidi yako wewe, basi jifariji kupitia hilo, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anapowajaribu waja wake kwa matatizo tofauti, ni kutaka wewe mwanadamu ujikontrol kunako matendo yako, utazame wapi nimefeli, wapi nimemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Irejelea matendo yako, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda yanayokukuta ni kwa sababu ya maasi unayoyafanya wewe mwanadamu. Yale yanayokukuta huenda ni maasi ambayo unayoyafanya wewe mwanadamu. Rejea kwa Mola wako.
Fayualliqu qalbahu billah, mwaminifu wa kweli ni yule ambaye moyo wake anauambatanisha kwa Allah. Kila wakati yeye anamtafakari Allah subhanahu wa ta'ala, kila wakati yeye anatafakari ni kufanya ibada, kila wakati yeye anatafakari kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la bil khalqi, sio kuwafikiria viumbe. Mtu anapata shida, jambo la kwanza anaanza kumfikiria mzee fulani ndiye atakayenisaidia. Mtu anapata shida, jambo la kwanza anaanza kufikiria mganga fulani ndiye atakayenisaidia. Yani yeye hana tawakkul na Allah subhanahu wa ta'ala, hamtegemei Allah. Jambo la kwanza anza kumfikiria Allah subhanahu wa ta'ala, kimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ufanye sababu, lakini anza kwanza ukimbilie kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yahmaduhu subhanahu ala annahu almutasarrifu fil kauni duna alkhalqi, na umuhimidi Allah, umsifu Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba yeye ndiye anaendesha ulimwengu na wala si viumbe. Yeye anapeleka walimwengu na ulimwengu jinsi anavyotaka yeye, wala si viumbe ambavyo vinaendesha ulimwengu, wala si viumbe ambavyo vinaendesha walimwengu, bali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa una yaqini kwamba Allah ndiye anaendesha kila kitu, basi wakati utakuwa na matatizo, kimbilia kwake Allah. Wakati utakuwa na shida nzito nzito, shida za kimaisha, shida za wewe na ambao unaoishi nao, shida ya kibiashara, rejelea kwanza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndiye ambaye atakayekutatulia matatizo yako. Wa an yakuna ridha Allahi ghayatahu wal jannatu mubtagha. Na lazima mwaminifu wa kweli unapofanya ibada zako, elewa malengo yako makubwa wewe ni kutafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Malengo yako makubwa wewe ni kuitafuta radhi za Allah na kutafuta pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya jambo kutaka uridhiwe na Allah, sio kufanya jambo ili watu wakuone kwamba wewe unafanya, sio kufanya jambo ili watu wakuone kwamba wewe unasali, sio kutoa sadaka ili watu wakuone kwamba wewe ni mtoaji, bali fanya kwa kutaka Allah akuridhie. Lile jambo ambalo unajua litamridhisha Allah, basi tekeleza hilo jambo. Na lile ambalo unajua litamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, weka pembeni hilo jambo, hata kama wanadamu wanalipenda hilo jambo, weka pembeni hilo jambo. Fanya jambo la kumridhisha Allah hata kama wanadamu wanalichukia hilo jambo. Wewe tafuta ridha zake Allah subhanahu wa ta'ala, tafuta pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ndiyo yatakuwa mafanikio yako ewe mwanadamu. Wala ya'sa ala ma fatahu min ad-dunya, wala usikati tamaa kwa yale yaliyokutangulia, usikati tamaa kwa yale uliyoyakosa miongoni mwa mambo ya duniani. Leo unamkuta mtu anakaa sali zima masaa mawili huku akiikaa na tafakari, gari fulani nilikuwa ni langu lile ila nimelikosa. Mtu anahuzunika, mtu anasikitika kwa sababu tu ya mambo ya kidunia, wala hajawahi kukaa hata siku moja na kutafakari, sala fulani imenipita jamaa msikitini, sala fulani imenipita siku isali kwa wakati wake, ibada fulani imenipita. Mwanadamu huyu hajakaa chini na kutafakari, lakini unamkutana ni mtu ambaye anakosa amani, ni mtu wa stresi kwa sababu tu ya kutafakari mambo ya kidunia, mambo ambayo hayatomsaidia jambo lolote mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Utafariki unayaacha ya mambo ya duniani hapa hapa, yatakayo kutetea mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala bila shaka ni matendo yako uliyoyatanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mja wa Allah, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fanya ibada ipasavyo, jiweke mbali na maasi, pambana na nafsi yako ili kukaa mbali na maasi na matatizo yote yanayokukuta, shida zote zinazokukuta. Elewa ya kwamba hayo yote yanatokana na yale unayoyafanya wewe mwenyewe. Jinsi unavyofanya maasi ndivyo Allah anazidi kukupatia misukosuko. Hapo Allah anakutakia kheri wewe, anakupatia matatizo ili upate kurejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa ya kwamba Allah amekwisha kukasirikia, basi unapomuasi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anazidi kukufungulia milango ya kheri nyingi za kidunia ili ughafilike, ujisahau, ukose kurejea kwa Allah, ufariki ukiwa katika hali kama hiyo, apate jinsi atakavyokuadhibu vyema. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ma asaba min musibatin illa biidhnillah, hakuna msiba wowote, hakuna tatizo lolote ambalo linalo Mpata mwanadamu illa biidhnillah, isipokuwa Allah ndiye anakuwa ameridhia hilo jambo litokee. Allah anakuwa ameandika hilo jambo limkute mwanadamu. Yoyote anayokukuta ni Allah kaandika ya kukute. Mtu huyu kabomokewa na nyumba fulani, huyu kaharibikiwa na gari lake fulani, huyu kamkosa mzazi wake, huyu kamkosa mtoto wake. Elewa ya kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala anapanga anachokitaka. Usianze kufikiria kwamba kuna mkono wa mtu fulani ndio sababu ya mimi kufukuzwa kazi, fulani amenichezea. La, jambo la kwanza kimbilia kwa Allah, sema alhamdulillah ala kulli hali, mshukuru Allah kwa hali zote. Allah akikuneemesha mshukuru Allah, Allah akikupatia matatizo kadhalika mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda kumshukuru kwako Allah ikawa sababu ya kufungua matatizo, huenda kumshukuru kwako Allah ikawa sababu ya Allah kukuneemesha neema zilizokuwa za kheri, huenda kumshukuru kwako Allah ikawa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukuridhia. Waman yu'min billahi yahdi qalbah, na yule ambaye anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anaiongoza nafsi yake. Wewe ukimwamini Allah ukweli wa kumwamini, usitosheki tu kwa kuwa wewe unaitwa Saidi, unaitwa Musa, usitosheki tu kwa kuwa umezaliwa ndani ya Uislamu. Wangapi walizaliwa ndani ya Uislamu, ila ukiwachunguza utakutana wamekwisha toka ndani ya Uislamu pasina kujua. Kumbe wewe jirejeshe kwa Allah, jikurubishe kwa Allah, fanya ibada za faradhi kama jinsi anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, fanya ibada za sunna kama jinsi anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo itakuwa ni sababu ya wewe kuongoka, hiyo itakuwa ni sababu ya wewe kuzipata khairi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, shukurani zote kamilifu za mstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote atakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tunamwomba Allah atujalie nasi tuwafate, atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaowafuata kwa wema, Allahumma amin. Ndugu zangu ni wa Kiislamu, shida zako zote zirejeshe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Matatizo yote yanayokukuta wewe lazimiana na ibada, jikurubishe kwa Allah kwa kumwabudu, fanya sababu ya kuondoa shida zako kwa kupitia ibada zako unazomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa mambo ya kujikurubisha kwa Allah ili Allah akuondolee matatizo yako, au miongoni mwa mambo ya kujikurubisha kwa Allah ili Allah akupatie neema fulani, matendo yako mema unayoyafanya wewe, ibada zako unazozifanya, ibada hazijaikaa kwenye usawa kama inavyotakikana. Unasali sala yako ukichunguza unakutana bado hujasali. Lini utakaa mbele ya Allah na kumlilia kupitia ibada zako wewe ili Allah kutatulie matatizo zako? Ibada unazozifanya zenyewe hazijaikaa kwenye usawa, ibada unazozifanya hazijaeneza shuruti zake. Wakati gani Allah tajibia maombi yako? Usiku na mchana mwanadamu unamuomba Allah, lakini haujibiwi jambo lolote. Unashindwa kuelewa wapi ni mifeli, kwa nini tu mimi ndiye ninayepatwa na matatizo haya, kwa nini tu mimi ndiye ninapatwa na misiba kama hii inayonikuta? Ikaa chini mwanadamu, ichunguze nafsi yako. Ichunguze nafsi yako, anza katika ibada zako, ingia katika riziki ambazo unazozitumia, kile ambacho unachokitumia nyumbani kwako, je, ni cha halali au ndanimo panaingia ndanimo haramu? Kaa chini ujichunguze uweze kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, sahaba mwema Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu akimpatia usia mtoto wake akimwambia, ya bunayya, ewe mwanangu, ya bunayya innaka lan tajida ta'ama haqiqati al-iman, ewe mwanangu, hakika wewe hautopata ladha ya imani ya kweli, hautopata utamu wa imani ya kweli, hata ta'lam anna ma asabaka lam yakun liyukhtiaka, kwamba mpaka ujue, ukubali, ukiri ndani ya nafsi yako kwamba kile ambacho kilichokupata hakikuwa chenye kukukosa. Alichokuandikia Allah kwamba kitakusibu, matatizo Allah ameandika kwamba yatakukuta, hayawezi yakakukosa. Itakidi hivyo.
Ikiwa utakuwa na hiyo imani na wakati anapokukuta matatizo ukayaweka katika matendo, hapo ndipo utajua imani ya kweli ikoje. Leo kila mtu anakuambia mimi ni muumini, mimi ni mwaminifu, lakini hajui nini imani, hajui thamari, hajui matunda ya imani yakoaje, hajui hata ladha ya imani ikoaje. Wakati anapopatwa na matatizo, ukimwambia kuwa na subra, mtegemee Allah, utasikia majibu anakwambia kwa sababu sio wewe yaliyokukuta. Kama jinsi Mtume alayhi salatu wasalam siku moja amepita kwenye kaburi, pameikaa mwanamama amefiliwa na mtoto wake. Huyu mwanamama huku akilia, Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia yule mama, ittaqillah, mche Allah, muogope Allah. Yule mama akamwambia Mtume, niache kwa sababu sio msiba wako uliokukuta. Mtume akaendelea, yule mama akamwambia, yule aliyemjibia vile alikuwa ni Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mwanamama yule ametoka mahala alipo akienda kwa kasi mpaka jinsi alivyofika kwa Mtume alayhi salatu wasalam, akamwambia Rasulullah, sikujua kwamba ni wewe ndio uliokuwa ukininasihi vile. Mtume alayhi salatu wasalam amemwambia maneno machache yaliyokuwa na uzito, maneno machache yaliyokuwa na faida kubwa sana katika maisha mwanadamu. Mtume alayhi salatu wasalam amemwambia, innama sabru inda sadamatil ula, hakika subra wakati wa mambo mazito mazito, subra ni jambo la muhimu. Subra linahitajika wakati wa shida zinapokukuta, na kama haujawa na subra, la shaka utamuasi Allah. Kama haujawa na subra, la shaka utaongea maneno yasiyofaa. Ubada ibn Samit akaendelea kumnasihi mwanaye akamwambia, wama akhtaaka lam yakun liyusibaka, na lile lililokukosa halikuwa lenye kupata, halikuwa lenye kukupata. Jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala hajaandika likuguse wewe, elewa ya kwamba hilo jambo haliwezi likakupata. Kama Allah ameandika wewe utaishi salama siku hii ya leo, hakuna shida hata moja utakayokutana nayo, wallahi hakuna kitakachokupata. Hakuna yeyote ambaye atakayekudhuru hii ya leo, wallahi hakuna lolote litakalokudhuru. Allah anaandika wewe hauguswi na ugonjwa wa aina yoyote, hakuna ugonjwa utakaokugusa ewe mwanadamu. Wangapi wanaumwa, wanakaa hospitalini, watu wanafanya sababu za matibabu huku na huku, lakini wanafeli. Mwisho wa mwisho nakuja kusikia fulani amefariki. Lau tungelikuwa tunaijua ilmu al-ghaibi, mambo yenye kufichikamana, mtu anaumwa tunamuweka hospitalini na sisi tunaona kwamba huyu anafariki, hatuwezi tukamweka hospitalini, hilo alipingiki, tutamwacha ndani kwa sababu tunajua huyu anakufa tu, kuliko kumpeleka hospitalini. Mapesa na mapesa yanatoka na tunajua kwamba huyu mtu anafariki, lakini hatuna ilmu al-ghaibi. Hii ni ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ameijiwekea nayo yeye mwenyewe, hakuna kiumbe yoyote ambaye anayefahamu ilmu al-ghaibi. Na ndio maana inabidi matatizo yetu, shida zetu turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la muhimu sana la kukumbuka, wakati unapomwabudu Allah, kipindi uko katika furaha, uko katika neema, uko katika maisha mazuri, hauna tatizo la aina yoyote, ukawa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, ukamwabudu Allah ukiwa katika hali ya afya njema, ukamwabudu Allah ukiwa katika maisha yaliyokuwa mazuri, bila shaka wakati utakapopatwa na shida ukakimbilia kwa Allah, Allah atajibia shida zako. Kwa nini? Kwa sababu ulimkumbuka Allah wakati uko na faraja, ulimkumbuka Allah wakati uko kwenye kheri, ulimkumbuka Allah wakati uko kwenye neema, na yeye Allah wakati wa shida zako Allah anakukumbuka, Allah anakukumbuka, Allah anakujibia yale maombi unayomuomba, Allah anakupatia vile unavyovitaka. Hapo ndio kufaulu kwetu, ndugu zangu wa Kiislamu. Shida zetu zote tuzirejeshe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Matatizo yote yanayotusibu, yanayotukumba, kitu cha kwanza tukimbilie kwa Allah, kisha baadaye ndio tufanye sababu zingine, lakini tuombe msaada wa kwanza ni kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Sote tunakaa ndani ya sala tukisema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe ndiye tunayekuabudu ewe Allah, na wewe ndiye tunayekuomba msaada. Lakini wakati wa shida zetu zinapotukuta, aya hii hatuikumbuki kama tunaisoma ndani ya sala. Aya hii hakuna hata mmoja anaikumbuka. Shida zimetukumba, aya zote tunaweka pembeni, dini tunaweka pembeni, imani tunaweka pembeni, na ilhali hivi ndivyo vitu ambavyo vinaweza kukusaidia wewe wakati wa shida, na ukiviweka pembeni, elewa ya kwamba Itakuwa ni sababu ya wewe kwenda katika maasi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie imani iliyokuwa thabiti. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie imani iliyokuwa thabiti. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kuweza kumwabudu wakati wa faraja na wakati wa shida. Tunamwomba Allah atuwezeshe wakati wa matatizo makubwa makubwa tukimbilie kwake yeye Allah. Tunamwomba Allah atupatie imani thabiti wakati wa misukosuko na matatizo yaliyokuwa makubwa. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.